فهذا سيد الأكوان طرا أبان الحق بالتقوى أميني.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah subhanahu jalla jalalu ametueleza ya kwamba mmoja katika mitume alikuwa akiomba dua, na katika dua hii tunajifunza kwa wale ambao ni wenye watoto ya kwamba ni muhimu wao pia kuwa wanawaombea dua watoto wao. Si kwamba ni mtoto peke yake anayetakiwa kumwombea dua mzazi, lakini pia na mzazi awe na utaratibu na awe na namna ya kuwa anamwombea dua mtoto wake. Tunaona kwamba katika dua hii Mtume Ibrahima alikuwa akimwomba Allah subhanahu jalla jalalu akimwambia, nijalie mie ni kuwa mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyati, na katika kizazi changu. Kwa maana alikuwa akijiombea dua yeye na akiombea dua watoto wake na wajukuu wake na wote walio chini yake katika kizazi chake wawe ni miongoni mwa wenye kusimamisha sala. Kwa hivyo mzazi asighafilike akasahau jambo hili ambalo ni zuri na kubwa na lilokuwa la maana ambalo litamsaidia yeye na mtoto wake. Awaombee dua watoto wake katika sala, awaombee dua watoto wake kila anapopata fursa, awaombee dua watoto wake ya salaha, ya kupata kheri ya dini, dunia na akhera. Na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alayhi wasallam amebainisha ya kwamba miongoni mwa dua zisizorejeshwa na Allah subhanahu jalla jalalu ni dua ya mzazi kumwombea mtoto wake. Kwa hivyo kila mmoja achukue hima na ajitahidi katika haya, na Allah mtukufu atamsaidia kutengeneza salah, kutengeneza wema katika watoto hao. Innahu ala dhalika qadir wa bil ijabati jadir, ni'mal maula wa ni'man nasir. Kutoka Manyoni, Tanzania, kutoka Faidika na Mawaidha Abu Muslim.
عسى الرحمن يجمعنا بدار مع الأصحاب مع طه الأمين.